Katika maonyesho ya teknolojia ya Archipelago mwaka 2025 huko Skolkovo, kituo cha teknolojia za ndege zisizo na rubani drones cha Urusi CBST kimezindua safu mpya ya Interceptor drones, ndege maalum za kuzuia na kuangamiza ndege za adui zisizo na rubani yani UAVs. Hizi ni sehemu ya juhudi za Urusi kujibu mbinu za Ukraine kwenye vita vya anga ambapo mashambulizi ya drones yamekuwa sehemu kuu ya mapambano. Drones kuu zilizozinduliwa ni pamoja na moja, Skvorets PVO. Hii ni drone ambayo ina uwezo wa kupaa wima, yani vertical takeoff. Imeunganishwa na mfumo wa AI kwa kulenga malengo kiatomiki, ina kasi ya juu zaidi hadi kilomita 270 kwa lisaa na imeundwa kwa haraka na wepesi wa kuchukua hatua dhidi ya UAVs za adui. Mbili ni Kinzhal. Kinzhal ni drone ambayo inafika kasi ya juu ya kilomita 300 kwa lisaa. Ina uwezo wa kushambulia malengo kiatomiki bila uongozi wa moja kwa moja wa binadamu. Pia inaweza kuunganishwa na mtandao wa kugundua UAV kiatomiki, ikifanya iwe sehemu ya ulinzi wa anga wa kisasa. Namba tatu ni Bolt. Bolt ni sehemu ya mfumo mkubwa wa kupambana na UAV unaojumuisha rada kwa kugundua malengo. Drone hii inapata taarifa za kulenga kutoka kwa rada za ulinzi wa anga au operator. Imeundwa kwa mashambulizi ya anga dhidi ya UAV kwa umbali salama. Ya nne ni Krestnik M. Drone hii imetengenezwa kushambulia malengo yanayosogea majini. Hii inaweza kurushwa kutoka nchi kavu, majini au angani. Muundo wake una V-tail na mabawa yanayofunguka baada ya kurushwa. Drone ya tano ni Ovod PVO. Hii ni drone ya aina ya quadcopter yenye matumizi mengi ya kuzuia UAVs. Inaweza kubeba mzigo wa kinematic kama risasi au vifaa vya kushika au mfumo wa kulipua shabaha. Ripoti zinaonyesha kwamba kitengo cha kijeshi cha Urusi kinachoitwa Rubicon tayari kimeanza kutumia mbinu za kupambana na drones ambazo ziliendelezwa awali na Ukraine. Mbinu hizi zimeongeza idadi ya UAVs za Ukraine zinazodungwa zikiwemo mifumo maarufu kama Leleka, Khortytsia, Shark na Fly Eye. Kwa upande mwingine, Ukraine imekuwa ikitumia FPV interceptors na teknolojia nyingine za ubunifu ikiwemo drones zinazorusha risasi kama bunduki ili kuzuia mashambulizi ya drones za Iran aina ya Shahed zinazotumiwa na Urusi. Uoneshaji huu wa Urusi unaleta ujumbe wa moja kwa moja. Vita vya anga vya karne ya 21 havitegemei tu ndege kubwa au makombora, bali pia vita vinategemea mashindano ya teknolojia ndogo zenye kasi na zinazoendeshwa kwa akili bandia AI. Uwepo wa drones za kuzuia drones, drone on drone warfare, unaashiria kuwa hatari kubwa sasa si kombora kubwa bali kifaa kidogo chenye kamera na mabomu kinachoweza kutumiwa kwa gharama ndogo lakini kuleta madhara makubwa zaidi. Kwa kuonesha mifumo hii, Urusi inaonyesha dhamira yake ya kufikia na labda kuzidi kiwango cha Ukraine katika teknolojia ya kupambana na UAVs. Wakati huo huo, maendeleo haya yanaweka wazi kwamba vita vya Ukraine vimekuwa maabara ya kimataifa ya majaribio ya teknolojia za kijeshi ambapo kila upande hujifunza haraka kutoka kwa mwingine.